Lazima kuwe na nidhamu na uadilifu katika eneo la kazi. Msipoyahubiri hayo na mkaonekana mko firm kuyasimamia, na nyinyi wenyewe mtaonekana hamtoshi.
Akizungumza na maafisa wa kikosi cha zimamoto makao makuu Kilimani, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema mafanikio ya utendaji kazi yanategemea uadilifu na usimamizi wa nidhamu kwa askari wa kikosi hicho. Amesema mbali na jukumu lake la msingi la uokozi wa mali na maisha ya watu, kwa kipindi kifupi kikosi hicho kimefanikiwa kutekeleza agizo la serikali la ujenzi wa madarasa na vituo vya jasiriamali na kuweza kupunguza gharama ya matumizi ya fedha za serikali.
Tumejenga madarasa tofauti, tumejenga miradi hayo magereji yote yameenda vizuri. Kwa hiyo kwa hakika hakuna changamoto ya msingi labda iliyotokea kwa kuambiwa labda kuna fedha zimepotea. Tumepata ripoti nzuri kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali tofauti na ilivyokuwa. Yote haya ni mambo ambayo tunaweza kuyaona ni mepesi, lakini kuna kazi imefanyika na kazi kubwa mmeifanya nyinyi.
Aidha, Mheshimiwa Masoud amekagua kazi ya ujenzi wa ofisi, nyumba ya kulala askari na sehemu ya huduma ya chakula katika kituo cha zimamoto Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Naye Kamishna wa Zimamoto na Uokozi Rashid Mzee Abdallah amesema kukamilika kwa ujenzi huo kutawawezesha askari kufanya kazi katika majengo ya kisasa na mazingira yaliyo bora.
Lakini tukaona madhali tumepata fursa ya kujenga, basi kuwe na hanga lao, kuwe na mesi na ile ghorofa sasa ndo kutakuwa na kituo pamoja na ofisi za viongozi ambao watakuwa wanafanya kazi huko. Kwa hili la mesi
Kwa hiyo hili jengo ni la chini.
hili ni la chini
Hii ni sehemu ya mradi au tumeongezea?
na nayo ni sehemu ya mradi.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.